Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekuwa na ibada ya baraka sana. Kabla ya kuanza kuzungumza, ujitambulishe ili watu wanaokutazama wakufahamu mchungaji.
Ndio. Kwa majina mimi naitwa Mchungaji Peter Mahenge na ni mchungaji msaidizi kwenye kanisa hili la TAG Amani Christian Center chini ya baba yetu mpendwa Bishop Dr. Lawrence Kametta.
Asante sana mchungaji. Tunatazama ibada ya leo ambapo tumejifunza kwa habari ya familia, tumemsikia baba yetu akizungumza. Wewe kama mchungaji ambaye unatumika chini yake, somo hili limekuwa na umelitazamaje somo hili na kulipokea kwa namna gani?
Kwa sehemu kubwa ibada hizi za leo zimekuwa za baraka sana, na kimsingi tumehudumiwa na baba yetu Dr. Lawrence Kametta akiwa na somo lenye mkazo wa familia. Amefundisha ibada ya kwanza, amefundisha ibada ya pili, na tumebarikiwa sana kwa sababu vitu vingi ambavyo vilikuwa vinafundishwa leo madhabahuni ni vitu halisi ambavyo vinaendelea kwenye familia zetu na maisha yetu kwa ujumla.
Na je, kama mchungaji, ipo mikakati ambayo wewe baada ya somo hili umeona kuna umuhimu wa kufundisha hasa masuala yanayohusu watoto na wazazi wao, kwa sababu tumeona mafanikio au uharibifu mwingi wa watoto unaanzia majumbani wanapokaa na wazazi.
Yeah.
Wewe kama wewe unawezaje kuambia wazazi ambao wanakutazama wakati huu juu ya malezi hayo ya familia na watoto?
Kwanza kwa ujumla kama ambavyo nimesema, na nikuombe tu ninapo lisema jambo hili, wewe ambaye ukuweza kuhudhuria ibadani leo, unaweza ukaingia kwenye YouTube au Facebook ukaandika tu Nuru ya Maisha TV ukayapata mafundisho yote ya familia ambayo amefundisha leo Baba Askofu. Lakini kwa mkazo wa pamoja ni waombe tu wazazi na niziombe familia ndani na nje ya Tanzania ifike mahali sasa tuwe na mtazamo chanya kwa habari ya familia. Dunia imekuwa ina fujo nyingi, sarakasi imekuwa nyingi, mafundisho ya uongo yamekuwa mengi. Kwa hiyo ni vizuri sana kama tukaweka mkazo kwenye familia, kwa sababu mambo yote unayoyaona kwenye uso wa nchi huwa yanaanzia kwenye familia.
Jambo la kumalizia la mwisho, tumemaliza ibada mbili na sasa tunajiandaa na mkutano ambao leo ni kilele chake baada ya siku tatu za mkutano. Unaweza kuwakaribisha watu wanaokutazama katika mkutano huu wa baraka sana.
Amen. Na kwenye hili asante, kwenye hili najisikia vizuri na naweza nikawakaribisha kwa furaha kubwa. Jamani, hili ni kanisa la TAG Amani Christian Center. Leo Jumapili tumekuwa na hizo ibada mbili, lakini tunahitimisha kwa mkutano mkubwa sana wa Injili. Na huu mkutano utakuwa unaanza saa 9:30 hapo mpaka saa 12 kwenye viwanja hivi vya kanisa. Yamkini ulikosa ibada hizi mbili, ibada ya kwanza na ibada ya pili, lakini tuna mkutano mkubwa wa Injili. Karibu, Yesu akuhudumie.